ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وصحابته الميامين الغرر وسلم تسليما مزيدا. عباد الله، أوصيكم كما أوصي نفسي بتقوى الله، فلقد فاز المتقون. يقول الله سبحانه وتعالى: إن للمتقين مفازا. ويقول تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعلموا أن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na salam zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata al-amajid, kwanza kabisa naihusia nafsi yangu pamoja na kuhusia nafsi zenu kunako swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala yasema, inna lilmuttaqina mafaza, hakika wale wanayemuogopa Allah subhanahu wa ta'ala ndio wenye kufaulu duniani na akhira. Ikhwata al-amajid, ndugu katika iman, hakika takwa ya Allah subhanahu wa ta'ala, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo ambalo amelihusia nyumati waliotangulia, walihusiwa kunako swala zima la kumwogopa Allah pamoja na ummatu Muhammad, wote wale wamehusiwa wawe ni wenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yasema, walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, bila shaka tuliwahusia wale waliopawa kitabu kabla yenu, yani alyahudu wan nasara, pamoja nanyi ummatu Muhammad, wote mlihusiwa nini? Kunako swala zima la kumcha Allah jalla fi ulahu wa azma fi ali sama. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, hakika wote wanayemuogopa Allah subhanahu wa ta'ala ndio watakaofaulu duniani na akhira. Ikhwata al-amajid, hakika mabalaa mbalimbali yanayotokeza, mashida mbalimbali yanayotokeza, majanga ya hapa na pale, kupungukiwa na vitu mbalimbali, yote yale yanatokamana na watu kutokumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, yote yale yanatokamana na watu kutokumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala ndivyo alivyoamrisha na ndivyo alivyosema ya kwamba watu wamwogope Allah ili wawe ni wenye kufaulu duniani na akhira. Ikhwata al-amajid, siku yetu ya leo ni siku ya Eid, ni siku ambaye Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, inna likulli qaumin idan wa hadha iduna, hakika kila watu wana idi yao, kila watu wana siku zao za kusherehekea, na hii ndio siku yetu ya kusherehekea, hii ndio siku yetu ya Idi. Ndivyo alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni yapi ambayo Muislamu anapaswa kushikamana nayo? Ni mambo yapi ambayo Muislamu anapaswa kuyafanya ndani ya siku yake ya leo na siku zitakazofuatia? Ikhwata al-amajid, tutambue vizuri ya kwamba tumo kwenye yaumul hajj al-akbar, kwenye siku ya hija kubwa. Siku hii tarehe 10 mwezi wa Dhulhijja, siku hii Allah subhanahu wa ta'ala ameita kuwa ni yaumul hajj al-akbar kama ilivyo kwenye sura Tauba, na ndivyo walivyosherehesha na kusema wanavyuoni wetu. Siku yetu ya leo ni yaumul hajj al-akbar, siku ya hija kubwa. Na ndio maana ikawa siku hii ni siku ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema katika masiku adhim mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni siku ya leo. Hadithi ambaye ni sahihi iliyosahihisha na hadithi ambayo ameisahihisha Sheikh Muqbil bin Hadi al-Wadi'i kwenye kitabu chake Sahihul Musnad Pamoja na Sheikh Al-Albani rahimahullah kwenye kitabu chake Irwaul Ghalil, na wengi katika wanavyuoni kama kina al-Imam Shuaib al-Arnaut, hadithi iliyopokewa na sahaba anaitwa Abdullah ibn Qurat yasema ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, inna a'zama al-ayami 'inda Allah yawm an-nahri thumma yawm al-qarri. Mtume yasema inna a'zama al-ayyam, hakika masiku adhim mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna a'zama al-ayami 'inda Allah, masiku ambayo ni adhim kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni yawm an-nahri. Yawm an-nahri ni siku ya kuchinja ambayo ndio siku yetu ya leo. Leo hii ni siku ya kuchinja, ikhwani fillah. Yawm an-nahri, siku ya kuchinja. Kisha akasema thumma yawmul qarri, kisha ile siku inayofuatia siku ya leo ambaye ni yawmul qarri, ambaye ni siku ya kesho. Wanavyuoni siku hiyo wameita yawmul qarri na vile vile pia wameita yawmur ruus, kama ilivyothibiti kwa habari walizosema wanavyuoni kwenye vitabu vyao. Ikhwata al-amajid, hii siku yetu ya leo ni siku adhim, ni siku ambayo ni adhim kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni siku ambaye Allah ameiadhimisha siku ya leo. Kwa twapaswa sisi Waislamu tuwe ni wenye kuiadhimisha siku hii. Na miongoni mwa mambo mazuri ambayo Muislamu anayafanya kwa siku ya leo kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni ibada tukufu ya kuchinja vile vile, na ndio maana ikaitwa yaumu nahri, siku ya vichinjwa, siku ya kuchinja. Waislamu kwa siku ya leo wanapaswa kukithirisha kuchinja kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kunako kutekeleza ibada hii ambayo ni ibada adhim. Ikhwata al-amajid, ibada hii ya kuchinja ya udhiya ni ibada ambaye mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala walikuwa ni wenye kushikamana na ibada kama hii. Na sunna ya kuchinja kwa siku ya leo ni sunna ya Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam, pale ambapo Ibrahimu alipoamuriwa na Allah subhanahu wa ta'ala amchinje mwanaye Ismail, na Ibrahim alayhi salatu wassalam alitekeleza amri ile, akamchukua mwanaye ambaye ndo alikuwa akishafikia umri, mashallah, mtoto kisha kuwa, lakini akaamuriwa na Allah subhanahu wa ta'ala, nenda kamchinje mwanao. Na akamshika mwanaye ambaye ni Ismail, akampeleka na akaenda akamlaza chini, akataka kumchinja kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala alipoona ukweli wa mtume wake ya kwamba ameamua kweli kutekeleza jambo aliloamuriwa na Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akampa mbadala, akampa kondoo ambaye ni mzuri, akamwambia badala ya kumchinja mwanao, umeshatekeleza, umeshakuwa mkweli, kuachana na mwanao, mchinje kondoo huyu. Kwa ina maana sunna ya kuchinja kwenye siku ya leo ni sunna ya mtume wetu Ibrahim alayhi salatu wassalam. Na tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala sana, manake Allah subhanahu wa ta'ala alituhurumia, akatuondoshea kuwachinja watoto wetu, akatupa mbadala wake tuwe ni wenye kuchinja mifugo ambayo tumeamuriwa, mifugo ambao ni bahimatul an'am. Bahimatul an'am unaposikia ni al-ibilu wal-baqaru wal-ghanam, ni ngamia na ng'ombe vile vile na mbuzi na kondoo. Wale ndio wanaitwa bahimatul an'am, wanyama ambao Waislamu wanapaswa kuwachinja wanyama wale siku ya leo na siku tatu baada ya leo. Ikhwata al-amajid, ndugu katika imani, hii siku ni siku adhimu, ni siku ambayo tupaswa kutekeleza ibada kama hiyo, ibada ya kuchinja. Mtume sallallahu alaihi wasallam kama anavyosema mama yetu Aisha, Mtume alibakia Madina miaka 10 akiwa anachinja. Na maana kila Eid Mtume sallallahu alaihi wasallam akiandaa mnyama wake kwa ajili ya kumchinja ili ajikurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapochinja, akichinja mbuzi wawili, mmoja anamchinja kwa ajili ya yeye na familia yake, mwingine anachinja kwa ajili ya umma wake, akisema Allahumma hadha anni wa amman lam yadhbah min ummati, ya Allah, hakika huyu ni wa kwangu na kila yule ambaye hatofanikiwa kuchinja katika umma wangu. Ikhwata al-amajid, hii ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, twapaswa tuwe ni wenye kuifanyia kazi. Lakini cha kushangaza ikhwani fillah, wengi katika Uislamu Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia uwezo wa kuchinja kwa siku ya leo, lakini utawakuta wanazembea, wanafanya ubahili, hawataki kuchinja, hawataki kutoa pesa zao kwa ajili ya kuwanunua wanyama kuchinja siku kama ya leo. Ikhwani fillah, Huo ni ubahili bila shaka, na bila shaka ni kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala yasema, fasalli lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Siku ya leo ni siku ya kuchinja. Fasalli lirabbik, swali kwa ajili ya Mola wako, salatul Eid hii, swala tuliiswali hii. Wanhar, na vile vile pia uchinje udhiya, kichinjo cha kuchinjwa siku ya leo, uchinje kama alivyokuamuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani fillah, vile vile miongoni mwa mambo mazuri yanayofanyika kwa siku ya leo ni idkhalu sururi ala qalbi mri'in muslimin. Ni sisi Waislamu, wewe Muislamu jitahidi kumfurahisha ndugu yako katika imani. Usije ukasherehekea mwenyewe wewe na familia yako tu, bali watafute ndugu zako, hasa wale ambao unawajua vizuri hawana uwezo. Siku ya leo ni siku ya kufurahishana, ikhwani fillah. Ni siku ambaye Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema yaumun nahri, siku ya kuchinja ambaye ni siku ya leo, wa ayamu tashriq, na masiku ya tashriq, masiku matatu baada ya siku ya leo. Iduna ahla alislam, ni idi yetu sisi Waislamu. Wa innama hiya ayamu aklin wa shurbin, ni masiku ya kula na ni masiku ya kunywa. Na masiku ya leo, na maana leo, kesho na kesho kutwa na siku itakayofuatia ni masiku miongoni mwa masiku ambaye ni idi ya Waislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akabainisha akisema masiku hayo ni masiku ya kula na vile vile ni masiku ya kunywa. Sasa wewe Muislamu usije ukala mwenyewe, jitahidi kula na ndugu zako katika imani, jitahidi kuwaalika ndugu zako katika imani, waangalie majirani zako, wale ambao wako karibu nao, marafiki zako, uhakikishe umewapa chochote, ili mradi uhakikishe umewafurahisha ndani ya siku ya leo. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam yasema, man nafasa an mu'minin kurbatun min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatun min kurabi yawmil qiyama, yeyote atakayemuondoshea Muislamu tatizo miongoni mwa matatizo ya kidunia, atambue ya kwamba Allah atamuondoshea matatizo miongoni mwa matatizo ya akhira. Akhi fillah, kama unataka Allah subhanahu wa ta'ala akusaidie akhira, sasa hivi bado una pumzi unapumua, jitahidi kuwasaidia ndugu zako katika imani. Ikhwani fillah, vile vile tutambue ya kwamba siku ya leo ni siku ya kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Ni siku ambaye twapaswa tukithirishe kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kuleta zile takbiratul idain na kukithirisha kumdhukuru Allah usiku na mchana, popote pale utakapokuwepo, hapa viwanjani, unapotoka kiwanjani kurudi nyumbani kwako mdhukuru Allah, unapotoka nyumbani kuelekea kazini mdhukuru Allah. Haya vile vile ni masiku ya dhikrullahi subhanahu wa ta'ala, ni masiku ambayo Muislamu anapaswa kukithirisha kumdhukuru Allah usiku na mchana ndani ya masiku haya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala dhikrullahi akbar, na utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo kubwa, ni jambo adhim, ni jambo ambalo Waislamu wanapaswa kushikamana na jambo kama lile. Ikhwani fillah, siku ya leo ni siku ya kusherehekea, ni siku ambayo tupaswa tusherehekee, lakini kwenye kusherehekea kwetu tuhakikishe tumezingatia masharti na mafundisho aliyotupa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Usije ukasherehekea siku ya leo kwa kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Usije ukakosea ukaelekea kwenye sherehe, sherehe yako unaenda kumwasi Allah. La, ni makosa makubwa. Jitahidi kubakia kwenye mstari. Tizama ni namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoelekeza. Wewe baba wa Kiislamu, kuwa makini sana na familia yako. Wewe mama wa Kiislamu, jitahidi sana kujistiri na kuangalia vizuri unaelekezaje wanao, unavaaje wewe. Manake siku yetu ya leo pamoja kwamba ni siku ya kusherehekea, lakini tuchunge mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala ili tuhifadhiwe duniani na akhira. Ikhwani fillah, siku ya leo ni siku ambaye sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala imeruhusu, imetoa ruhusa kwa baadhi ya mabinti wadogo wadogo wawe ni wenye kuimba kwa kupiga madufu siku ya leo. Hadithi ambayo ni sahihi aliyopokea Bukhari na Muslim kwenye kitabu chake, hadithi ya mama yetu Aisha radhiallahu ta'ala anha, yasema Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia nyumbani kwa mama Aisha. Alipoingia nyumbani kwa mama Aisha akakuta pale nyumbani wapo mabinti wadogo wawili wanaimba kwa kupiga madufu.
Mtume alipoingia moja kwa moja akaingia ndani, akajilaza na uso wake akauelekeza ukutani akiwa anasikiliza wale watoto jinsi wanavyoimba. Baada ya muda mfupi Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu akaingia. Alipoingia akawakuta watoto wanaimba nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abubakar akamkemea mwanaye ambaye ni Aisha akimwambia mizmaratu shaitan inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sauti ya shaitani mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamgeukia Abubakar akamwambia da'ahuma da'ahuma, waache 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 waache, inna likulli qaumin eid wa hadha iduna, hakika kila watu wana idi yao, kila watu wana siku zao za kusherehekea, na hii ndio siku yetu ya kusherehekea. Vile vile riwaya nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abubakar, waache waache, usiwazuie, hakika watu watambue kwamba leo hii ni siku yetu ya kufurahia. Ina maana leo ikhwani fillah ni siku ya kufurahia, ni siku ambayo twapaswa tufurahishane, lakini tuwe makini kuzingatia sheria na mipaka tuliyowekewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nikimalizia, usia wangu kwa wanawake ni kama ule ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliokuwa akiwahusia wanawake kipindi cha Eid. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anapomaliza kutoa khutbatul Eid, vile vile pia akielekeza usia kwa kina mama na wanawake kijumla, akiwaambia ya maashara nisa tasaddaqna, enyi jopo la wanawake kithirisheni kutoa sadaka. Ndivyo alivyokuwa akihusia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya maashara nisa tasaddaqna, toeni sadaka kwa wingi, akiwaambia fa inni ra'aytukunna akthara hatabin nar, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam aliona ya kwamba wengi katika kuni ya moto watakuwa ni wanawake, kwa sababu itakawapelekea wanawake wale wawe ni wenye kuepukana na moto ni wakithirishe kutoa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyowaelekeza. Kwa hiyo ndio usia wangu kwa wanawake, kithirisheni sana kutoa kile mlichoruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile pia wanawake, kina mama, tuzingatie sheria tuliowekewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema waliyakhrujna tafilat, wanawake wanapotoka watoke hali ya kuwa hawajajipamba. Usije ukatoka ukaelekea ukatoka nje ya nyumba yako hali ya kuwa umevaa mavazi ambayo ni mavazi ya shubha, mavazi ya kuwavutia wanaume, mavazi ya kuwashawishi wanaume. Ni makosa makubwa sana, na ndio sababu zinazowapelekea wanawake wawe ni wengi motoni, maanake ndio washawishi wakubwa. Kwa lazima wazingatie kile tulichoachiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, jinsi ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofundisha, tushikamane navyo ili tuwe ni wenye kufaulu duniani na akhira. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.